Blend huu, tafuta majani ya matele tena bure anaota. Blend unapata nusu lita, kunywa kikombe cha kahawa alioathirika na ukimwi. Jaribu leo, nawe kama daktari acha kupinga pinga. Fanya research, kachukue huu mti, nenda maabara ufanyie kazi. Na huu unatibu maradhi chungu mzima zaidi hata 90. Huu nimekupa hiyo tu kukudokolea. Hata mambo sio ya malaria, mambo ya machango, mambo sio nini wanaita mwana mimba, sio nani. Sasa hivi huu uweze kublendi nini, uchemshe. Chukua hata kama huwa tawi hata hii, chemsha ile. Pitia maji yako lita kasorobo, ichemke barabara, inabaki nusu lita, chuja, kunywa kikombe cha kahawa kuto mara tatu. Hii walioathirika. Huu kwanza unawavunja kasi wale wadudu wanani. Na lengo sio kwamba labda eti tunazuia watu wasitumie. Sisi tunatoa irshadati, miongozo. Sasa mtu hiari yake atakutumia. Hatumlazimishi mtu sisi. Na wala hatupingi dawa za chemical. Hatupingi kwamba labda ikatafsirika wala bana. Sisi tunajua Allah dawa zote kaweka yeye, kawafundisha waja wake, kama Nabii Ibrahim alipouliza, ya Rabbi limani daa, huu ugonjwa unatoka wapi? Allah akamwambia mimi ni kwangu. Sasa lima dawa hii, dawa ya nini? Akaambia mimi nimewajalia waja wangu baadhi yao kuwapa elimu ya tiba, kwa hiyo nenda kwa wale tumie. Hatukatai, lakini tunakwambia kuna vitu na chemical MDs hazitibu, zinakupa afueni tu, alafu gonjwa ndio pale pale. Lakini hizi tiba asilia, na hizi si dawa, hii lishe tiba lishe hizi, hivi virutubisho product. Sasa sisi product zetu tunazidharau, tunaletewa sima product kutoka Uturuki, kutoka China, kutoka Marekani, na zikathibitishwa sijui zina nguvu hivi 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 hivi. Gusa hizo tambua 500,000, 400,000, wala hatuzijui zimechanganywa na nini. Sana sambazo mawakala wao, hasa kwenye mitandao na watu wanavyopigwa sasa. Inasaja tu nguvu za kiume. Unaanza matokeo unaanza kuyaona baada ya dakika 3. Na watu wanavyopenda jimai. Kwa hizi product. Kwa hiyo wote wale walioathirika ukimwi, huu unatibu maradhi mengi, lakini kwamba walioathirika ukimwi na pengine madonge yashafeli, na pengine ndugu yangu ushaanza kutoa harufu, maana yanaoza machango yale. Wewe mwaka wa 25 na meza ARV, wewe unafikiri uko tumboni kwa hiyo maziwa yenyewe hunywi mpaka upate labda maziwa yaliyotembezwa. Mwaka wa kunywa maziwa huo ndio upewe kirobo glasi unywe. Hii chemsha. Option ya kwanza, chemsha lita kasorobo, tafuta tu majani kama hivi mengi, chemsha lita kasorobo, robo itoke, baki nusu, kunywa kikombe cha kahawa kuto mara tatu, fresh kabisa. Option ya pili, blend.